Refresh.
So back kwenye refresh na tunaanza story ya kwanza leo ambapo tuko na One the Incredible. Unaambia baada ya Motra the Future kuwa diss Kikosi Kazi kwenye ngoma yake ya Weupe, mambo yameamka, yani game imechangamka. Mchongo ni kwamba leo kwenye refresh ya Wasafi TV tupo na One ambaye ni msanii kutoka Kikosi Kazi na ana majibu yote kuhusiana na diss ya Motra the Future Chalia Ara.
Da, siwezi kuzungumzia kama Kikosi Kazi, lakini nachoweza kusema sisi kama Kikosi Kazi tumeiona ni kitu kizuri actually kwa game ya hip hop, kwa kuwepo na challenges kama hizo nini nini na nini, lakini sio kitu ambacho sisi tulikuwa tuna malengo nacho sasa hivi, na plans ambazo tulikuwa nazo na album na nini, kuna vitu vilikuwa vimechelewa hapa katikati kwa sababu ya changamoto mbili tatu, lakini project yetu, yani sisi macho yetu yapo focus kwenye project ya Kikosi Kazi. Yeah. Kwa yeye Motra na nini nini aendelee kufanya hicho anachokifanya, ni kizuri pia, lakini kwa Kikosi Kazi sisi hatuna time hiyo sasa hivi, kwa sababu miaka yote sisi ndo tunalaumiwa kwa kuwachana watu. Unatuchana leo, unataka tukuchane, si ndio? Alafu tuendelee kuonekana kwamba sisi ni wale wale ambao tuna tabia zile zile. Hapana, wewe endelea kuchana, sisi tushachana sana, yani kama industry tushachana sana. Tunafanya project ya Kikosi Kazi. Huo ndo mwendelezo wa kurasa ya kila mmoja unayemfahamu. Kwa hiyo hiyo kuchanana si tumemaliza.
Na kama ulidhani kwenye albamu inayokuja kutoka kwa Kikosi Kazi kuna ngoma ambayo ni diss track kwa Weusi au Motra, unaweza ukawa sahihi, lakini unaweza ukawa umefeli pia. So msikilize Wana na mchongo mzima na story nzima kuhusiana na hili.
Kuna ngoma kwenye project ya Kikosi Kazi ambayo inamuhusu rapper yoyote.
Zilizopita
Hata zilizopita zenyewe hazipo kwenye album. Album ina ngoma nyingine kabisa ambazo moja tunaweza nikasema kama wimbo kama ule wa Amani, Last Warriors tuliofanya na wale ndugu zetu wa Kenya, zile ndo messages ambazo zipo kwenye album. Kwa hiyo album ya Kikosi Kazi haina kumchana rapper, haijamuongelea msanii yoyote yule. Projects tu za maisha.
Album ambayo tunaisubiri sisi ya Kikosi Kazi, hatutosikia diss aina yoyote.
Hakuna diss yoyote kwenye album ya Kikosi Kazi.
Utasikia mapenzi humo ndani.
Huko kuna kila kitu, kuna mapenzi, kuna dini, kuna amani, kuna imani, kuna ngoma kama Amani, kuna ngoma ambazo kuna ngoma inakuja inaitwa RIP, kuna ngoma yani ambazo ni nyimbo tu ambazo zinahusu maisha. Hakuna ngoma ya kumchana MC au rapper au msanii yoyote. Ndio maana nikasema si tumemaliza, hatuna muda wa kumchana mtu sasa hivi. Kwa sababu kwanza ni kujipa kazi kuanza kumtungia mtu verse. Kwa nini nisitungie? Kwa nini nisimtungie hata Mungu verse? Mtungie wewe verse ili iweje? Haina maana.
Unataka kuniambia mlipoteza muda kipindi cha nyuma kuwaingiza watu kwenye verse zenu?
Siwezi kusema tulipoteza muda, tulifanya kile ambacho kilikuwa kinahitajika kufanyika kipindi kile. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kufanya vile tena ni kurudia. Sasa haina maana kurudia. Tulichokimaliza tumekimaliza, ndio hivyo. Yeah.
Wache wahangaike wao.
Hivyo tu, kwa sababu at least kazi hizo zinaenda, naona ana trend, Max ana trend. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa career zao, ni kitu kizuri kwa upande wa tasnia ya hip hop. Nadhani sasa tuangalie ni jinsi gani ya kujenga. Hicho ndio kitu cha msingi.
Refresh.